Wakenya wataanza kulipa bei ya juu kwa bidhaa tatu za petroli kuanzia Jumatatu Mei 15 katika ukaguzi wa hivi punde wa Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Petroli EPRA. Katika taarifa yake Jumapili, mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Bargoria alisema kuwa ongezeko hilo limechangiwa na wastani wa gharama ya bidhaa ya petroli iliyosafishwa kutoka nje ambayo imesababisha gharama za kutua kwa uagizaji huo kutofautiana kwa bei. Gharama ya kutua kwa super petroli ongezeka kwa asilimia 8.63. Hiyo ilikuwa ni Machi mwaka 2023. Diesel ilipungua kwa asilimia 2.51 huku mafuta ya taa nayo yakishuka hadi asilimia 1.13. Hii itapelekea super petroli, diesel na mafuta ya taa kuongezeka kwa Kenyan shilingi 3.40 kwa lita, Kenyan shilingi ya 6.40 kwa lita na Kenyan shilingi 15.19 kwa lita. Mtawalia ukaguzi ambao utaanza kutumika hadi Juni 14. Marekebisho ya juu ya gharama na bidhaa zote tatu za mafuta sasa anatumia gharama ya petroli katika jiji la Nairobi hadi Kenyan shilling 182.70 kwa bei ya petroli kwa lita, huku diesel na mafuta ya taa yakipanda hadi Kenyan shilling 168.40 na Kenyan shilling 161.13 mtawalia. Tayari serikali imeondoa ruzuku ya diesel na mafuta ya taa. Bargoria aliongeza kuwa bei hizo ni pamoja na kodi ya ongezeko la thamani ya VAT ambayo ni asilimia 8 kwa mujibu wa masharti ya sheria ya pesa ya mwaka 2018, sheria ya kodi, marekebisho ya sheria ya mwaka 2020 na viwango vilivyorekebishwa vya ushuru wa bidhaa vilivyorekebishwa kwa mfumuko wa bei kulingana na ilani ya kisheria nambari 194 ya mwaka 2020. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za burudani na michezo kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu zote zilipo katika mitandao ya kijamii.